Acha nini baba? Umepata sare nyumbani kwako na Young Africans. Vipi?
Si sare kama tumefungwa tu kwa upande wetu. Yaani sare kama tumefungwa kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu na game tumeishika kila upande. Wachezaji sio wameingiliwa na nini, tunashindwa kuelewa kwamba game ya kwetu kipindi cha kwanza tumecheza vizuri. Dakika ya 8 tunapata goli moja, dakika hata 15 bado tushapata goli mbili. Wanakuja wanafanya comeback. Makosa kizembe amefanyika. Tuelewe Yanga amefanya nini? Tunasikia wameenda huko kubadilisha ng'ombe chumbani huko, si nyumba gani, sio ameenda kufanya nini maskini ya Mungu. Wanakuja si goli matokeo kwa kwetu sisi, kwa tunashinda game hapa leo.
Ndio.
Lakini hatuelewi Yanga wanachokifanya amefanya kitu gani. Kiukweli si
Kiwango, lakini kiwango cha timu zote mbili umekionaje? Ukiangalia ya Young Africans pamoja na timu yako ya Simba.
kiwango ni kikubwa. Mimi
Maanake magoli mawili mmepata dakika za mapema, ndani ya dakika 10 mshapata mabao mawili.
kiwango timu yetu imecheza kiwango kizuri kipindi cha kwanza. Hatuelewi Yanga ameenda kutufanya nini. Baada ya kwenda mapumziko amerudi kivingine kabisa. Wameanza kutushambulia. Mimi kwa upande wangu matokeo yetu sisi tumefungwa. Kwa jinsi game tulivyoishika kipindi cha kwanza, kwa matokeo haya ya sare 2-2 sisi kwetu tumefungwa. Na tunaenda kujiuliza, tunaweza tukauliza wachezaji kwa sababu gani leo tunakuja kusare mechi hii. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu sisi, ni ya kushinda sisi hapa, hii mechi ya kwetu. Kwa nini tunakuja kutoa sare uwanjani kwetu?
Kwa hiyo inakuumiza.
Uwanja imeniumiza sana. Sio imetumiza, imeniumiza kutoka moyoni mwangu. Leo wachezaji tulikuwa tujibu, kuna haja gani ya kutoa sare mechi hii? Mechi ya kwetu.
Sio kwamba walichoka.
Kipindi cha kwanza dakika 10 na ngapi ya 15 tunashinda goli mbili, tunakuja kufanyia comeback. Tunakuja kuwapa mdomo. Mechi kwa tunapiga vizuri, sio goli mbili, hata goli tano kwa tunapiga uwanjani kwetu.
Watu walirelax baada ya kupata goli mbili mapema, wakasema labda zitakuwa nyingi leo.
Yanga sio anatuinigi wapi? Yaani mimi nashindwa kuelewa Yanga anapotuini. Yanga anatuini wapi kwenye ligi? Yanga anatuini wapi? Tunapiga goli mbili. Hivi kwa akili yako ndo kama Yanga angetufunga sisi goli mbili tungerudisha sisi hizi goli? Kama Yanga ndio ametufunga sisi goli mbili tungerudisha sisi hizi. Uwanja wa kwetu wanakuja kufanya comeback, wanashangilia, ona wanashangilia. Tumejaa sisi mashabiki sisi wengi, wao wapo wachache. Tumeshinda sisi kipindi cha kwanza, leo hii wanakuja wanafanya comeback. Imeniumiza kiukweli, imeniumiza. Wachezaji wa Simba watakuwa jitathmini.
Sasa hii inatoa ishara gani sasa kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa ndio hivyo, tunazidi kupoteza matumaini kwa sababu tulitegemea leo tushinde mechi hii, Yanga tufuatana sisi pointi 2, wametuacha sisi pointi 5. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka tunazidi kupoteza asilimia za kuchukua ubingwa. Mechi yetu ya ubingwa ilikuwepo hii hapa, tushinde hii mechi tuache pointi 2. Leo hii imekuja imetuumiza. Kwa kweli mimi imeniumiza matokeo, siwezi kuficha, imetuumiza. Matajiri waingia gharama, wanalipia mashabiki, watu wanaingia wanalipia mashabiki waje waingie waangalie wachezaji wanakuja kutuangusha. Watu wanaingia magharama, Sadede, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli, watu wanaingia magharama, umeona bwana. Wanakuja wanalipia mashabiki waje waingie. Umeona leo hii angalia tunakuja kukosa matokeo kabisa mpaka nashindwa kuongea. Kiukweli mimi nina jaziba. Wachezaji wa Simba wana maswali, tuna maswali yetu, mashabiki watakuwa watujibu.
Kwa goli mlofunga, goli la Clatous Chota Chama vipi unalizungumziaje?
Goli zuri sana. Yaani lile goli bila Yanga kufanya comeback ilikuwa goli la historia. Bonge la goli, lile goli mtu wa mwisho kufunga alikuwepo Messi. Alifunga katika UEFA huko miaka yupo Barcelona. Ndio Yanga anakuja kufunga Chama, lakini goli imeuliwa nguvu na comeback ya Yanga aliyoifanya. Wachezaji wa Simba, shida iko wapi? Timu imecheza chini ya tempo. Kipindi cha kwanza tumecheza kwa quality ambayo najua mimi Simba. Ile Simba Alibasa nimeona kwa quality kubwa. Kipindi kuanzia dakika 20 na kuendelea, quality ya Simba imepungua, imeenda wapi? Tunashindwa kuelewa. Tunasikia Yanga wameenda kubadilisha nguo kwenye vyumba vyao, si nguo wapi, wameenda kwenye jumba, wameenda sio amerudi na dawa, sio amerudi na nini dawa.
Kwa huko walikwenda kubadilisha na kutia mashaka.
Wameenda kuchukua dawa, wameenda kuchukua dawa. Yanga kuna dawa ameenda amechukua, amerudi nao, amemwagia uwanja wote. Uwanja wachezaji wa Simba kwa waelewi. Yaani goli letu sisi ilikuwa anashambulia kwenye goli letu sisi. Dawa wameenda kuzifuata Yanga. Mimi nakwambia ukweli, Yanga ameenda kufuata dawa. Mimi nakwambia ukweli. Nikwambie dele kitu sio kijua.
Niambie.
Mimi nakwambia ukweli kitu sio kijua dele. Uwanja huu ni wa kwetu sisi. Sisi kwa Yanga tushawini kwa asilimia zote. Lakini sielewi Yanga amekuja kwa upande gani. Sielewi. Mimi nakwambia kweli mashabiki tunaumia. Wachezaji wa Simba tunawaambia ukweli, sisi tunaumia, tumelipa viingilio 50 50.
Lakini
Nisikilize dede.
rekodi ya Yanga inaonyesha hajawahi kufungwa hapa.
Dede, sisi tumetoa viingilio. Dede nisikilize. Tumetoa viingilio hapa 50 50 sisi. Mimi umeona hii umeona 50 nimetoa mimi.
Umekaa VIP leo.
Umeona bwana, kiboko ya Ganji kalipia mashabiki kibao bure hapa, kiboko ya Ganji.
Wewe unataka wakulipe?
Unataka wakulipe?
Sisi malipo yetu ni hapa uwanjani, tushinde, tumfunge Yanga. Tungefunga Yanga, tungemfunga mdomo. Wataanza kuongea tena. Yanga wataanza kupumua kwa hawapumui tena.
Rekodi inaonyesha Yanga hajawahi kupoteza hapa mechi kwa maana anatoka sare.
Narudia tena, Yanga amewapa mdomo. Yanga amewapa mdomo Yanga matajiri hao. Kaisile hapa. Kaisile njoo bana. Kaisile njoo. Tajiri huyo. Kaji hapa tajiri mwaka toka wapi njoo. Ni wachezaji wa Simba, huyu tajiri katoka mbali, umemwona huyu? Kaisile katoka mbali sana huyu. Nyinyi bana tucheze game, tushai dominate kila sehemu. Leo hii tunakuja unafanya comeback. Tajiri anarudi na mawazo. Anarudi na mawazo kutoka hapa, anarudi na mawazo mpaka kwao, anarudi na mawazo. Mimi narudi na mawazo, tunarudi na stress. Kiukweli wachezaji wa Simba mmetuangusha. Mmetuangusha. Tunatambaje? Tunatambaje? Tunatamba nini? Hii sare Yanga ameshinda. Mimi nakwambia ukweli. Hii sare Yanga ameshinda. Ni bora tungetoa sare tusingefungana. Tumefunga magoli ya kwanza ndani ya dakika 3, magoli mawili. Wanakuja kufanya comeback. Kiukweli tumeumia. Tumeumia, tumeumia mashabiki wa Simba.
Sasa nini ujumbe wako? Nini kifanyike? Manake mkitoka hapa sasa mnaendelea na ratiba ambayo inafuata.
Wachezaji wa Simba watakuwa jitathmini. Wao wajitathmini, wachezaji wa Simba wajitathmini. Hii ligi ni marathon, lakini mimi naamini ubingwa bado upo. Ubingwa kama bado upo, tutaombea Yanga. Kuna mechi watafungwa, kuna mechi mbili watafungwa Yanga. Sisi tunaenda kwa mabingwa.
Watafungwa na nani? Nyinyi mmeshinda.
Azam watafunga. Sisi tumeshindwa. Azam tatuma Azam watafunga Azam.
Akifungwa na Azam bado zinakuwa
bado nyingine na nini watakuja kucheza na kina Chobwedo watafungwa. Watafungwa na Chobwedo, watafungwa na Azam. Mimi ndo nakwambia. Chobwedo watafunga, Azam watafunga. Sisi tumewashindwa, tutatuma ndugu zetu.
Kina Chobwedo baba.
Tunamuomba Chobwedo, tunakuomba. Chobwedo tunakuomba chini ya miguu yako. Tufungieni Yanga, sisi tushashindwa kwenye ligi kuu. Raundi ya kwanza sare, tumewashindwa ligi kuu. Chobwedo tunakuomba tufungie Azam.
Lakini Haya matokeo na hii trending ya matokeo mnaopata, mlipata sare, mkamfunga Muungano, mmepata naye sare tena mmepata magoli.
tufungie Yanga.
Maana kwenye michezo mingi mlikuwa hamfanikiwi kufunga. Leo mmefunga magoli lakini mapema. Ina ishara gani kwenu?
Ishara ni nzuri kwamba Yanga tunaanza kumudu. Lakini kitu kinachoniuma, hii game ilikuwa ya kwetu na sio kumfunga goli moja 2 plus. Dakika 3 tumepata magoli mawili. Tumefunga magoli mawili dakika 3. Tungebalance mchezo vizuri, tungemfunga goli la 3, tungeondoka hapa tumefunga goli 3 bila Yanga leo. Umeelewa vizuri? Ndio maana nimesemaje, sisi tumeshindwa kumfunga Yanga kwenye ligi kuu. Tunamuomba Azam, tunawaomba kina Chobwedo atufungie Yanga. Sisi tunataka ubingwa, chini juu tunataka ubingwa.
Zungumza na Chobwedo.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga.
Huyo hapa anakutazama Chobwedo.
Yuko Chobwedo.
Huyo hapa anakutazama.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga. Tufungie Yanga, tunataka sisi ubingwa wa ligi kuu, si ubingwa wa msimu huu lazima tuchukue. Chini juu lazima tuchukue ubingwa wa msimu huu. Sisi tunataka ubingwa. Kwa udi na uvumba lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Sisi tumemshindwa leo kumfunga. Sisi tumetoa naye sare. Chobwedo atamfunga Yanga, Azam atamfunga Yanga, Simba anaenda kwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Habari.